Jani, wazazi wa nyota wa mpira wa vikapu wa Kenya Madina Okot alichaguliwa wa 13 kwa jumla na Atlanta Dream katika rasimu ya chama cha kikapu cha kitaifa cha wanawake cha mwaka huu wa 2026 iliyofanyika Jumatatu usiku Aprili 13 huko Hudson Yards huko New York City. Wameelezea kufurahishwa na hatua iliyopiga ama aliyopiga kwao ni ushindi mkubwa kwa taifa la Kenya.
Wasili nyumbani kwao Madina Okot katika kijiji cha Munduvi, eneo bunge la Matungu. Hii ndiyo iliyokuwa furaha kutoka kwa wazazi wake wakiongozwa na mzee Masai Musa. Nyuso zao zikiashiria furaha tele za kukaribisha wageni kutokana na ushindi wa mwanawe. Tulivyotaka kujua jinsi alivyofika aliko Madina, mzee alitangulia na ushindi aliyouleta nyumbani mwanawe kupitia kwa vikombe hivi.
Akiwa anatoka volleyball, Mr. Onyanga alimchukua acheze netball. Wakati alimchezesha yeye mwenyewe kama kocha, alirudi akaona huyu mtoto anaweza cheza basketball vizuri sana kushinda volleyball, kushinda netball. Sasa wakati nilisikia anacheza netball nikaanza kuteta. Akaniambia, tafadhali ulinipa mtoto na mkono na roho moja, wache mimi ni mchonge.
Na baadaye akaanza kutueleza safari yake anayosema ilikuwa na misukosuko ya kila aina, ikiwemo ya kumzuia kufika aliko sasa.
So kuna wakati walienda kucheza nje na before arudi, kuna wenzake kule ambaye labda sasa ni mzungu ambaye alimchukua aende apumzikie kwake, ndio sasa arudi Kenya. Sasa waliposikia hivyo kulizuka utata, kukawa na mkokoro kiasi, wakamlazimisha akarudi, na ni kama walicancel hiyo passport. Ilibidi tena ajisajili vipya. So ilikuwa ngumu sana. Alienda mara ya kwanza akawa denied, mara ya pili akawa denied, mara ya tatu hata tukatoka hapa tukaenda naye kutaka kujua ni nini kinatendeka. Lakini kufika pale, kulingana na vile ilikuwa inatendeka, hata mzazi hakuwa na lake pale, ilikuwa tu ni kuangalia vile kunaendelea na tena kurudi. Still hakumaliza akafuzwa wakati huo.
Musa anasema mwanawe alichukua nafasi yake aliyonyimwa na babake mzazi enzi za ujana wake.
Kidogo nikachukuliwa na kampuni ya Kenya Nut, nikaenda kuchezea hao, na nilicheza tu wakati tulishinda wakati wa Isa. Nikirudi mzee naye akaweka X, akaniambia kila kitu kimeishia hapo, na nikabaki na nikatafuta huyu mama, tukaanza kuishi. Mchezo wangu uliishia hapo na tukaanza maisha baba. Sasa talent yangu ilikufa hiyo siku.
Mamake Madina aliyejazwa na furaha isiyo ya kifani anatupa taswira kamili ya jinsi alivyomlea mwanawe na safari yake ya kumtafutia stakabadhi ya yeye kwenda ng'ambo.
Kwa tunaona vile anacheza, tuna watch, tunaona mchezo wake ni mzuri, kocha wake akicomment, tunaona, tunafuatilia.
Wawili hawa wanapongeza serikali hasa wizara ya michezo kutokana na mikakati walioiweka kuhakikisha kuwa walio na talanta kama Madina wanatimiza ndoto zao.
I pray that one day nikuwe kae nijulikane kote duniani ka Madina, na najua maybe it will happen one day. Hey, mi hadi na kama ni volleyball niko perfect, but penye nime join hawa support hiyo game, so nikaamua kuingia kwa nini kwa football cause hiyo shule haina timu ya volleyball.
Madina ni miongoni mwa zaidi ya watoto 11 kutoka katika nyumba ya mzee Musa Masai walio na talanta tofauti, ila kuonekana kwa nyota yake kunaashiria kuwa waliosalia pia watafuata mkondo ule. Ule Marcos, NTV Michezo, Kakamega.
Nasi hapa mtazamaji, tunasema kongole kwa Madina. Na taarifa hiyo ya Kosi basi ndio inatufungia taarifa zetu za NTV jioni usiku huu. Nasema shukrani.